Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni miezi miwili tayari imekwisha kupita tangu Diddy atuletea kazi mpya baada ya ukimya muda mrefu sana, single ambayo inaitwa Got to Move On ambayo yupo na Bryson Tiller, na hii ni kazi ambayo ilifuatia baada ya kuilaunch record label mpya kabisa ambayo ina lengo la kupusha muziki wa R&B inaitwa Love Records. So kazi ikafuatia na ina miezi miwili tangu kutoka kwake, audio pamoja na video, na ni kazi ambayo kwa kiasi chake imeweza kuchukua nafasi. Sasa siku tatu zilizopita za hivi karibuni, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Diddy alishare kazi hii ikiwa dry, yani sauti zake pamoja na za Bryson Tiller upande wa chorus, na kwenye hii post ilikuwa ikisomeka hivi: Got to Move On, title ya ngoma, Diddy pamoja na Bryson Tiller, Afrobeats Motherland Remix Challenge, na kwenye caption akasindikiza na maneno yasemayo attention all producers, this is not a false alarm. The Gotta Move On Afrobeat Motherland Remix Challenge is on. Tag me in your work. Let's go. Yani hapa akiwapa nafasi watayarishaji wa kimuziki hapa Afrika, hasa kwenye maadhi ya muziki wa Afrobeat, kuweza kuibadili kazi hiyo ambayo aliachia sauti tu ama vocals za kwake pamoja na za Bryson Tiller, kuweza kuweka muziki huo ama wimbo huo kwenye maadhi ya muziki wa Afrobeat maadhi hapa Afrika, kutoka kwenye original version ya maadhi ya muziki wa R&B kama ambavyo ilikuwa ikisikika hapo mwanzo. Sasa baada ya post ya kwanza kuwapa alert ama kuwapa deal watayarishaji wa kimuziki hapa Afrika, kuna baadhi ya wasanii hapa pamoja na mastaa mbalimbali hapa Afrika walianza kuwapa deal ama kwa tag producers ambao wanaaminia kwa hapa Afrika, kama Young Scales alikuja kumtag Ear Drums, D Tag na Mkezi, lakini pia Chui Chui akamtag hapa S2 Kids, Young Scales pia akaja kurudi na kumtag jamaa anaitwa J Peza, Wakazi akaja kumtag S2 Kids, Jamoka, Omidadi na Black Beats. Na kitu kingine kikubwa sasa, challenge zimeanza. Kuna baadhi ya producers ambao wameweza kuitikia mwito na kuamua kufanya hiki ambacho Diddy amekihitaji kuweza kufanya. So kwenye ukurasa wa Instagram ameanza kushare baadhi ya kazi ambazo amezipitisha, ni ameweza kuzikubali, zimefanyika vizuri vile ambavyo alikuwa akihitaji na kuzishare kwenye ukurasa wa Instagram. Na hii itakuwa ni mileage kubwa sana kwa watayarishaji wa muziki hapa Afrika, kwa kuzingatiwa zaidi kutokana na ukubwa wa hii kazi vile ambavyo utakuwa na. So hivyo tu itakuwa ni promotion kubwa ama tayari ni promotion kubwa sana kwa Diddy kuweza kuzingatiwa kwa hapa Afrika, hasa ikitokea tu moja kati ya watayarishaji wa muziki wakifanya ama akifanya vizuri kazi hii na kuwekea hapa baadhi ya vipande vya version ambazo tayari zimekwisha kubadilishwa kwenye maadhi ya muziki ya Afrobeat kupitia Got to Move On, Diddy pamoja na Bryson Tiller. Hii hapa ni SNS Management.